Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribisha kwenye madhabahu ya Bwana, na leo tuna topic inasema haya saba ndo tiketi pekee ya Yesu kukushangaza na kukufanyia mambo makubwa. Wengi tunamhitaji Yesu aingilie kati hali zetu, lakini hatujui siri itakayomfanya Yesu awe ni chachu katika maisha yetu. Hatulihitaji jambo lolote duniani, mtu yeyote duniani, wala chochote zaidi ya Yesu Kristo. Sasa ili Yesu awe ni senta ya maisha yako, tiketi ya maisha yako, hali ya kuleta matokeo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako na ya kukushangaza, zingatia haya. Cha kwanza, uwe ni mtu wa kuomba msamaha na kusamehe wengine, nikiwa na maana ya toba ya kweli. Mathayo 6:14-15 anakuambia ukiwasamehe wao makosa yao, na Baba wa mbinguni pia atakusamehe wewe, na usiposamehe na wewe husamehewi. Hicho ni kitu cha kwanza. Mamilioni ya watu hatujui namna ya kuomba toba ya kweli. Kuomba toba ya kweli ni kuwa tayari kukiri kosa mbele ya Yesu, lakini pia kusamehe waliokukosea na kuwa tayari lile tatizo au kosa kuliacha na kuishi kwenye misingi ya Kristo. Lakini cha pili ni utakatifu. Maandiko yanasema inadumu kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu yeyote ataenda mbinguni bila kuwa nao. Sasa mamilioni ya watu tunachelewa kujifunza utakatifu na tuhitaji kutembea katika usafi na utakatifu. Sasa ukiwa ni mwenye dhambi na wewe umeokoka au ni Mkristo, ina maana ni kama nguruwe aliyeoshwa lakini anatembea kwenye matope, au mbwa aliyetapika matapishi lakini bado anaishi na anayala yale matapishi. Utakatifu ndo Ukristo. Ukiwa ni Mkristo na hauna utakatifu, unatenda dhambi, wewe hutofautishwi na mtu wa dunia. Tena wewe hukumu yako itakuwa kubwa, kwa sababu umeshamjua Kristo lakini hutaki kuenenda katika misingi yake. Ndio maana unashangaa Wakristo wengi wanaishi maisha ya Kikristo lakini hao hao wanazini nje ya ndoa, hao hao wanafanya ulaghai, hao hao wanadhurumu, hao hao wanabeba mahirizi kanisani, hao hao ni wasengenyaji, hao hao mchungaji analala na muumini, mwanakwaya na muumini. Kwa hiyo maisha yote ni vurugu mechi, ni uchafu mtupu. Sasa huo ulokole ni ulokole gani? Huo Ukristo ni Ukristo gani? Kwa ukiwa bado unatenda dhambi na unajifanya eti ni Mkristo, ina maana unajidanganya mwenyewe, hukumu ya jehanamu itakuhusu. Lakini kitu cha tatu ni ubatizo wa maji mengi. Unapobatizwa, ina maana jeshi la malaika linafurahi. Maana kumbuka, Yesu anamwambia Nikodem, Nikodem, usipozaliwa mara ya pili ukabatizwa kwa maji, ina maana hautouona ufalme wa mbinguni. Nikodem akamuuliza Yesu, nitazaliwaje mara ya pili na wakati mimi ni mtu mzima? Yesu akamwambiaje, kumbe kuwa mwalimu wa masuala ya kiroho wa Israeli na Torati haujui jambo hilo? Kwambiaje, sikulazimishi, lakini jua usipobatizwa kamwe hutouona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anza kujifunza kuhusu ubatizo, anza kuamini na kumkiri Kristo, uokoke, ubatizwe. Maana maandiko anasema Marko 16:17 anakuambiaje kwamba wakiamini wakabatizwa wataokolewa, wasipoamini wataangamizwa. Lakini kitu cha nne kitakachomchekesha Yesu na kumfurahisha ni kutomkufuru Roho Mtakatifu. Maandiko anasema kwamba dhambi zote zitasamehewa, hata ukimkufuru Yesu Kristo utasamehewa, lakini anayemkufuru Roho Mtakatifu huyo kamwe hatosamehewa dhambi yake. Kwa hiyo anza kutokuwa ni mtu wa kujaji wengine, watumishi wengine, mara kujisemea, mara kuwasemea. Lakini kitu cha tano, lazima ukae kwenye neno lake. Neno lake ni nini? Maandiko yanasema ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, omba lolote mtakalo nanyi mtatendewa, lakini ndipo mtakapokuwa uzima wa milele. Ukinipenda lazima uzishike amri zangu, Yesu alisema. Maisha ya wanadamu leo hayaeleweki, hayafai, kwa sababu hatukai katika neno la Mungu. Ukisoma Yohana 1:1-5 anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno ndiye alifanya kila kitu kilichofanyika, na pasipo hilo neno hakuna chochote kilichoweza kufanyika.
Na ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo neno ni Yesu mwenyewe ambaye anajifunua. Kwa hiyo jifunze kusoma Biblia, jifunze kutafakari Biblia, jifunze kukaa ndani ya Biblia, kuishi kulingana na neno linasemaje. Ndio maana Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Wewe ni lini umekuja kuishi kulingana na neno, kwamba huachi neno bali neno ndo linakuwa katiba ya maisha yako? Lakini kitu cha sita, lazima uliamini jina la Yesu Kristo. Usipoliamini jina la Yesu ni ngumu sana kupata matokeo. Usipoliamini jina la Yesu, ina maana hauwezi ukapata uzima wa milele. Usipoliamini jina la Yesu huwezi ukaenda mbinguni, na usipoliamini jina la Yesu ina maana bado utaishi kwa mashaka, kwa sababu jina pekee lililopewa mamlaka, tulilookolewa nalo, la kutuongoza katika njia zetu zote na kutufundisha mapito ya Kristo ni jina lake. Maana ni jina ambalo limekirimiwa kupita majina yote, lakini ndio jina lenyewe ambalo lina nguvu ya kuweza kuokoa mwanadamu. Ukombozi wa mwanadamu ulikuja kwa sababu ya jina. Ndio maana Yesu alipotokea kwenye tumbo la Mariamu, na malaika Gabrieli alimwambia Mariamu kwamba kupitia jina hili, ina maana litakuwa ni kwa ajili ya kuanguka wengi na kuinuliwa wengi, lakini kwa jina hili litakuwa ni ishara ya kunenewa. Simeoni alimwambia Mariamu na baba yake Yusufu. Kwa hiyo hayo ni mambo lazima uyaelewe. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, lazima uwe ni mtu wa imani. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kutembea na uhakika. Bila imani huwezi ukampendeza Mungu. Waibrania 11:6. Mamilioni ya watu hatujui imani tunaipataje. Imani tunaipata kwa kusikia neno la Kristo. Na neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia. Neno la Kristo unaweza kulipata kupitia ndoto, maono au sauti ya Mungu. Neno la Kristo ndo taa ya miguu ya mwanadamu ambaye anahitaji kukombolewa na Yesu. Sasa wetu wengi hatujui na hatujui kutengeneza imani. Imani iko ndani yako, ni pale tu unapomkiri Kristo na kuamua kubadilika kuishi kama Kristo. Kwa tabia za Kristo zikianza kuwa ndani yako na ukaanza kuishi kama Kristo na kufata yale aliyoyasema, hapo ndipo unajenga imani na matokeo unaanza kuyaona. Mamilioni ya watu wanataka wamuone Mungu akiwabariki, lakini hawataki kuishi maisha ya kimungu. Bado wanampenda shetani, bado wanaipenda dunia, bado wanapenda mambo ya ulimwenguni, lakini wanajifanya wameokoka. Kumbe wanajidanganya wao na uharibifu unawakumba wao. Maisha ya duniani hapa, amua kuokoka kweli kweli na kuacha makando kando. Hapo ndipo utapata neema na uweza wa Yesu Kristo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa ubadilike ili uone utukufu wa Mungu. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi yako ili tukuombee, lakini pia usiache kuishi maisha mazuri yanayompendeza Mungu, lakini usiache kusoma neno, usiache kufuatilia mafundisho, usiache pia kufuatilia mfungo mtakatifu, lakini na sala ya asubuhi, mchana na jioni kwenye madhabahu haya. Mungu akupe neema, akuponye magonjwa yako yote, akutenge na kaburi na uishi maisha ya ushindi maisha yako yote. I love you. God bless you in Jesus name. Shalom.